Wakilishi pekee kutoka Tanzania ni Simba na wamepangwa na Al Masry. Sasa tukasema si vibaya Jonas Maziku mtafute Bwana Ahmed Ally ili aweze kutujalia kile ambacho anacho, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesafiri bwana kwenda kushuhudia hili la draw.
Ndio. Wakati simu inaita kwako Ahmed Ally, msikilizaji tumsaidie kwamba draw nzima ni kwamba Stellenbosch kutokea South Africa wamepangwa na Zamalek, wakati ASEC Mimosas wa Ivory Coast wamepangwa na RS Berkane, CS Constantine wamepangwa na USM Alger, wakati Simba dhidi ya Al Masry.
Ndio. Ndio.
Na draw hiyo mshindi kati ya Simba na Al Masry atakutana na mshindi kati wa Zamalek na Stellenbosch kutokea kule Afrika Kusini, na mshindi kati ya ASEC na Berkane atakutana na mshindi kati wa Constantine na USM Alger. Ahmed Ally, draw imefanyika, tunabisha hodi kwako na karibu ukiwa live kupitia eSports ya EFM Radio. Pengine mmepokeaje draw hii ambayo imepangwa hii leo na wewe ukiwa ni shuhuda hapo Qatar?
Ya, nashukuru sana Jonas Maziku, na unazungumza nami moja kwa moja kutoka Qatar ambapo nilikuwa shuhuda nikishuhudia moja kwa moja draw hii ikipangwa. Kwanza hii ni draw ya kihistoria kwa sababu ni kwa mara ya kwanza draw ya michuano ya Afrika inafanyika nje ya bara la Afrika, kwa maana kwamba imefanyika katika bara la Asia. Ni jambo la kihistoria, ni jambo la kujivunia kama Afrika kuona tunatanua zaidi wigo wa mashindano yetu na kuyafanya yaweze kufuatiliwa hata na mabara mengine. Na tumeshuhudia draw, tumemshuhudia mnyama akipangiwa mpinzani wake ambaye ni Al Masry ya Misri, na niseme tu kwamba hakuna mpinzani mwepesi kwenye hatua ya robo fainali. Timu inaweza ikasuasua kwenye hatua ya makundi, lakini ikishafika robo fainali timu inabadilika na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu, mpinzani mbora, mpinzani ambaye tunapaswa kuwekeza nguvu zetu kubwa kuhakikisha kwamba tunavuka hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali.
Al Masry ni timu ambayo ilikuwa inaonekana kati ya timu nane zote zilizopo robo fainali ndio wadhaifu, kama ambavyo watu wanavyoitazama Simba katika timu nane zote ndio timu imara ikilinganishwa na Zamalek. Al Masry anatajwa ndio mdhaifu, nyinyi mmekutana naye lakini bado mnasema itakuwa ni mechi ngumu. Una maana gani Ahmed Ally?
Sijui ni kigezo gani kilichotumika kumtambua Al Masry ni mpinzani dhaifu. Na sisi tunachofahamu wadhaifu wote walitolewa hatua ya makundi. Waliofuzu kuingia robo fainali wote ni timu ngumu kweli kweli. Lakini nimekueleza pale awali ya kwamba mtu anaweza akapita kwa nchecheme nchecheme kwenye hatua ya makundi, lakini akishafika robo fainali timu huwa zinabadilika. Kumbuka kwenye robo fainali hapa timu ina nafasi ya kufanya usajili, kwa hiyo huwezi kujua wamejiboresha kiasi gani, lakini kama haitoshi timu zinakuwa more serious zikifika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hakuna mpinzani mchekea kwenye robo fainali, na tunamtazama Al Masry kama mpinzani mgumu kwetu, na tunajiandaa kwa ugumu huo ambao tunamtazama nao ili tuweze kufanikiwa kumfunga na kwenda hatua nyingine.
Mliweka kambi kule Misri, mkaweka kambi kwenye mji ambao anapatikana Al Masry, pengine inawapa advantage gani ya nyinyi kwenye mchezo wenu ambao mtacheza kule Misri?
Kuna uhusiano wowote kinachotakiwa hapa advantage pekee tuliokuwa nao sisi Simba ni kwamba tunaifahamu vizuri nchi ya Misri. Tumekwenda sana, ukiachilia mbali kuweka kambi, lakini tumekwenda sana kucheza mechi hapo na timu ya Misri, tena Al Ahly ambao ni wakubwa zaidi kwa hapo Misri. Kwa hiyo tunao uzoefu mkubwa mno na timu ya na timu na nchi ya Misri. Kwa hiyo hatutokuwa na ugeni, na hiyo inakuwa ni faida moja kuelekea mechi yetu si dhidi ya wapinzani wetu.
Kuna mipango yoyote sasa ambayo pengine management ya Simba mnataka kuifanya kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo, kama kutoka nje ya nchi ya kambi ya muda mfupi siku chache kabla ya kuelekea hiyo mechi, au bado mipango haijakaliwa mezani?
Bado draw ndo imepangwa leo. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi tutakutana viongozi wa juu wa Simba kwa ajili ya kuweka mpango mkakati namna gani tunaingia nusu robo fainali, na safari hii hatutaki kwenda kucheza robo fainali kimazoea.
Tunataka kwenda kucheza robo fainali kama washindani wanaotaka kuvuka robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tutakaa, tutatengeneza mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Al Masry, na baada ya hapo tutawajulisha nini kinafuata kwa upande wetu Simba Sports.
Ubaya ubwela inaishia ligi kuu tu ama inaendelea hadi robo fainali huko kwenye michuano ya kimataifa?
Ubaya ubwela hadi kwenye michuano ya kimataifa ili tuweze kuvuka kwenda nusu fainali.
Asante sana Ahmed Ally kwa kuungana nasi, na kama una neno lolote kwa mashabiki wa Simba sasa baada ya draw.
Mashabiki wa Simba kwamba niwaambie vitu vichache tu ya kwamba tunapaswa kuanza maandalizi hivi sasa kuelekea mechi yetu hii dhidi ya wapinzani wetu hawa Al Masry, lakini vile vile tuanze maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 24 dhidi ya Azam FC. Hapa nazungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania.
Asante sana Ahmed Ally kwa kuungana nasi kutokea huko Qatar ambako huko na draw ilifanyikia huko na mengi ambayo umeyazungumza. Tumemsikiliza vema kabisa ndugu zetu afisa habari ama semaji pekee la klabu kombe la shirikisho barani Afrika kutoka Tanzania.
Kombe la shirikisho. Na kwa sababu tu ilikuwa ni kombe la shirikisho ambayo tutarudi hapa na kuzungumza kidogo na pia kuendelea kutafuta wadau waweze kuzungumzia hili ambalo liko kwa sasa. Lakini tunafahamu mbali na kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika, pia draw yenyewe imechezeshwa kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Al Ahly anakutana na Al Hilal, lakini Pyramids wao watacheza na Ashfar. Sawa bwana. Mamelodi Sundowns wao wamepangwa na ES Tunis, lakini MC Alger wao watacheza na Orlando Pirates.
Yeah, manake hapa kama Yanga angefuzu kundi lake, kwa huenda angekutana na Al Ahly au Orlando Pirates.
Umeona ngoma hizo. Yaani bandika bandua. Orlando Pirates, eh?
Bora ametoka. Kwa kweli hizi timu zingetutia aibu sisi wananchi.
I say.
Orlando Pirates wanakimbia hao kwa hiyo namna ambavyo mipango.
Tayari.
Sasa kuna msikilizaji ambaye sasa hivi anatusikiliza anasema Al Masry ni timu ya aina gani? Ni timu iko vipi?
Maswali ni mengi.
Maana unajua sasa hivi wanasema Simba amepata mchekea, lakini ukisikiliza wenyewe wanasema hatua hii waliofika.
Mchekea.
Unajua ukifika hatua hii pia sio mchekea jamani, eh?
Sio mchezo.
Watu wengi walitamani kufika hatua hii lakini hawajafika. Kwa hiyo timu zote zina ubora wa aina yake, sema tu kuna kuzidiana. Sasa Al Masry kwenye ligi yao kwa nafasi ya ngapi mpaka sasa mgunduzi?
Wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama 23.
Ya 4, 23. Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Michezo 14.
Michezo 14.
Okay.
Nafasi ya 4 kibongobongo nani hapo?
Nafasi ya 4 Singida Black Stars.
Black Stars.
Singida.
Singida Black Stars yao. Ehe.
Lakini huyu bwana michezo yake ya hivi karibuni alicheza michezo miwili.
Ndio. Aha.
Februari 12 ikatoka 0-0 na
Ndio.
Sare hiyo.
akala na umeme juu.
Na
Walipata red card.
Kadi
red card,
Lakini
nyekundu
eh.
akamaliza ile mechi kwa sare.
kwa sare.
Suluhu hiyo.
Lakini mchezo wake wa pili ilikuwa Februari 18, akakung'utwa goli 1-0.
Goli moja, okay, 1-0 hiyo.
Akapoteza.
Malizika. Na wana mechi nyingine weekend, eh?
Jumamosi tarehe
Okay.
Jumamosi ya wiki hii.
22
22.
Kesho kutwa.
wanacheza na Ismailia saa 11 jioni.
Ismailia. Ismailia wako nafasi ya ngapi?
Ismailia kwa haraka haraka hapo ukiangalia
Watakuwa chini maana wa kwanza si nani?
wako chini ya
Wa kwanza Pyramids, wa pili wa
15.
Wako chini.
15.
Sawa.
Lakini tukikumbushana tu no?
Sio kinyonge kihivyo.
Sio kinyonge kihivyo.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge kihivyo.
Kwa kuwa leo ni Alhamis pia.
Ndio.
Ndio.
Itakuwa vema tukumbuke kile kikosi cha mwaka 2018 cha Simba ambacho kilicheza na Al Masry hapa kwa Mkapa.
18. Okay.
Ambako golini alikuwa ni Aishi Manula, fullback ya kulia ni Nicolas Jan ambaye sasa hivi yuko nadhani Fountain Gate, lakini James Kotei akicheza beki wa kati na Mlipili, lakini Asante Kwasi akitokea kushoto na juu yao alikuwa Erasto Nyoni kwa maana namba 6.
Ndio. Ndio.
Mfumo ulikuwa ni 4-1-4-1, lakini juu ya Erasto Nyoni kulikuwa na Kichuya, Jonas Mkude, Shomari Kapombe alicheza kama kiungo unakumbuka, na Emmanuel Okwi akitokea pembeni, wakati juu ni super captain John Raphael Bocco.
Ndio. Wakongo yao. Bocco mwenyewe hatari.
Kocha mkuu alikuwa ni mzee wetu Pierre Lechantre.
Okay.
Kocha msaidizi Masudi Juma.
Pierre Lechantre.
Moto ilikuwa ya moto, Mavugo yuko benchi unajua.
Na hiyo 2-2 hiyo si ndio John Bocco Na Emmanuel Okwi.
Wanafunga.
Okay.
Una kichwa kizuri sana tu, unakumbuka vizuri sana.
Umeme ulikatika pia uwanja wa Taifa.
Tunu.
Na mvua ilinyesha. Lakini mechi ilipigwa bwana. Na uzuri ni kwamba mambo yote mazuri hayo tunayapata bwana. Azam huwa anatusaidia sana kupata mambo mazuri haya na hata kujikumbusha pia mechi kwa namna ilivyokuwa.
kabisa
Kwa si vibaya pia tukajikumbusha 2-2 hiyo ngoma kwa Mkapa. Emmanuel Okwi.
Ngoja tutaliweka tu goli, tutakumbushana vizuri mambo yakikaa sawa. Nimekumbuka swali lako liloniuliza saa zile Tunu lilikuwa muhimu sana.
Ndio.
Okay, sio mbaya. Sawa, umesema lile goli la Boko ama
la Emmanuel Okwi.
Watu waite
kati.
Mtaabisha mtu kule chini. Emmanuel Okwi. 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 Okwi ameshika tena. Penalty! Emmanuel Okwi alikuwa anamtaabisha vibaya pale Mohamed Okwi, kidevu chake cheupe kilichopakwa hina ikakolea.